KIZINGA, mambo vipi?
Eh bana, poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko safi kweli.
Naona umejigongelea msalaba.
Ah, niko vizuri. Msalaba tena?
Wanaita hivyo.
Ah bwana, nitake radhi bwana.
Wao ndo wanaita hivyo.
Radhi bwana. Msalaba uko wapi ndugu?
Wao ndo wanaita hivyo.
Msalaba unaujua?
Wao wanasema
Msalaba kwanza unaujua. Usikilize wauni. Yaani miongoni mwa watu ambao wanatafuta engo ya kuchanganyikiwa ni wao. Hey, yaani mtu anakaa anakuambia msalaba, msalaba uko wapi? Shehe, mimi nakwambia kabisa. Hii jezi ya Yanga na kwenda nayo mpaka msikitini na ninafanya ibada vizuri na shehe haniulizi chochote. Si umeelewa? Haniulizi chochote kwa sababu huku mgongoni katika utaratibu wa kufanya ibada unaangalia mbele. Aliyoko nyuma yako akiangalia mgongoni haoni bango lolote, hasomi chochote. Hiyo iko safi, msikitini unakwenda. Lakini jezi ya makolo ukienda msikitini ukienda nayo, umekwenda na kitu ambacho kinatangaza ulevi. Mungu hapendi. Na nimewambia katika mafundisho, Mtume kasema kullu muskil khamru haram, kila chenye kuashiria ulevi ni haramu. Mungu kaka, Mtume kasema, kakataza. Kaangalia mbavu ya kushoto ya nani? Mbavu ya kushoto huku.
hilo muonaje uzi wa
Mbavu ya kushoto wamemtia mlevi.
wanasema
Ah, msikitini nakuza wewe msikitini utaenda nayo ina kilevi.
Captain Kizinga, wao wanadai kwamba kama
Hata kama unakwepa sawa, wanadai. Lazima tuambie mbavu ya kushoto ina kilevi. Alafu hiyo jezi yenyewe ina makorokoro 100 kidogo. 1, 2, 3, 4 mpaka huku 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 iko hapa ya kuskani. Hey.
uzinduzi wa hadhi ya nyota 5,
Uzinduzi
wa hadhi ya nyota 5 tumeushuhudia jana.
mama.
Captain hutaki.
Mungu Bwana anajua kuwadhalilisha watu na kuwaumbua. Kilichotokea jana ni aibu na hawatakuja kurudia kilichotokea. Mimi kama nahodha wa mashabiki nimepokea simu nyingi za watu waliokuwa pale. Na mimi nikwambie tu ukweli, ile ni laana ya Dr. Mo. Dr. Mo wamemzuia asiingie mule ndani ikiwa ni haki yake. Dr. Mo anatakiwa aingie ndani, wamemzuia haki yake ya kimsingi ya kwenda kuangalia uzinduzi wa jezi zake. Wakamzuia, sio umeelewa? Lakini ile laana iliyokwenda kuwatafuna, laana iliyokwenda kuwatafuna mule ndani ni kile kilichotokea. Huwezi kuandaa meza na umewachukulia watu 200,000 na ngapi ilikuwa? Walitangaza 250,000, si ndio? Wameandaa 200,000, mtu ametoa 250,000 kwenye meza ya chakula, unakwenda kuwapa mishikaki mitatu ya nyama ya mbuzi.
Captain Kizinga, mishikaki mitatu nani kasema? Hizo habari umezitoa wapi?
Hizo za ndani nimepenyezewa na hata Ahmed Ally mwenyewe nimemuuliza, semaji vipi, mambo gani mnafanya mpaka unakimbia? Semaji mwenyewe kakimbia Ahmed Ally.
Yaani
Anatakiwa atoe jezi kuwapa wale watu waliokaa kwenye meza. Yaani unalipia 200,000, unatakiwa upate na jezi. Wamekwenda kupewa mishikaki mitatu ya mbuzi. Kila mmoja unapewa mishikaki mitatu mitatu ya nyama ya mbuzi. Alafu jezi hakuna, msemaji kakimbia. Jezi ziko wapi?
unataka kuniambia waliohudhuria pale ndani kwa kutoa ile fedha iliyotangazwa hawajapata chochote?
Hakuna chochote walichopata. Niambie zaidi ya kula mishikaki mitatu ya nyama ya mbuzi. Nani? Aibu, fedheha, dhulma. Unawadhulumu watu. Unawaambia mtakuja kula, kunywa na kucheza na kuburudika. Ndio vile mishikaki mitatu.
Wameburudika lakini.
Lakini mishikaki mitatu ndio umeburudika. Na maji chupa moja. Mishikaki mitatu hiyo 1500. Mishikaki mitatu ya 1500 ya nyama ya mbuzi. Wewe umepita na 200,000 shwa na maji ya 500. Yaani sana sana mtu umetoa 200,000 unakwenda kupewa chakula cha shilingi 2000. Mishikaki ya buku jero, maji ya 500. Kweli?
Na burudani ya King Kiba na wasanii wengine waliosherehesha.
King wa kwao yule.
Kiba.
Awambie tu kweli, Kiba wa kwao. Anakuja kufanya show huku akiwa na wang'onga. Anamwambia kabisa mimi ni Yanga. Anaendelea na show kumuona za mimi ni Yanga.
Lakini vipi muonaje ubora wa jezi ya wekundu wa Msimbazi?
Mbaya, mbaya. Msiwaambie, msiwafiche.
Yaani mapema sana umesema mbaya.
Ndiyo mbaya, jezi ni mbaya. Hivi jezi kama ile unaweza kulinganisha na jezi hapa mtoko?
Ubunifu wa kipekee kabisa unaonekana ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi. Mbele
Hakuna ubunifu ulioonekana kwa kuweka fuvu hapa mbele. Huo ni ubunifu? Yaani fuvu, unachukua fuvu unaenda kuliweka hapa mbele. Na mimi niliwaambia tajiri alikataa ile jezi kwa sababu ya lile fuvu lililowekwa pale na yule mwandaji.
tajiri nani?
Tajiri bosi wao, na ndio maana uliona kwamba ilisogezwa mbele, kulikuwa kuna mgogoro mzito pale ndani yao.
Kwamba hii jezi bwana sio nzuri. Hii jezi kwa nini na fuvu? Umeliwekaje ile fuvu? Ndio balaa lilikuja hapo. Kwa yule sio bunifu, ni jezi mbaya. Msiwafiche, waambieni ukweli. Ni jezi mbaya, imejaa makorokoro kama yote. Jezi ambayo hata msikitini hufai kwenda nayo. Nawaambia tu kweli. Huendi nayo. Wewe mtoto wa Kiislamu, hiyo jezi ukivaa msikitini tafuta mfuko, weka kwenye mfuko, weka nje.
Ukiangalia jezi ya Young Africans mbele na SportPesa.
SportPesa unaelewa maana yake? SportPesa unaelewa maana yake? Sport maana yake nini?
Michezo.
Michezo. Na ile mbele ni nini?
Pesa.
Kwa michezo, mpira, burudani ni pesa. Ukiwa huna pesa huwezi kuwa na michezo mizuri, yaani huwezi kuwa na timu nzuri. Waangalie ndugu zako hao hapa.
Ila ni kampuni ya michezo ya kubashiri.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Kwa namna ambavyo tumekuwa tunawatesa kwa sababu ya umaskini wao kutokuwa na fedha. Na tayari msemaji aliyekashasema kwamba mtoto unapomchapa mara nyingi sana anakuwa sugu, anakuwa anarudia yale yale makosa. Tarehe 16. Kwa sehemu zile za hatarishi ambazo ukipiga utamuua mtoto, ndio tunakwenda kupiga sisi. Tunaanzia kwenye sehemu zile za mishipa fahamu. Tandika. Kwa hiyo kwa sababu gani? Tuna pesa. Fedha ya GSM inasajili wachezaji wazuri na wengi.
Wewe Captain Kizinga, uiogopi kampeni ya Ubaya Ubwela season 2?
Ubaya Ubwela season 2 mimi siogopi sana sana, itakwenda kuwadhalilisha waandaaji wa michuano ya NBC kama wasipoidhibiti, kwa sababu hii inakwenda Ubaya Ubwela season 2 ile mara nyingi iko kwa marefali. Ubaya Ubwela season 2 ikiwaingia marefali, utamuona Soa akifanya upuzi wake, refa yuko fair tu. Ndio hapo utakapouona. Kwa hiyo wasipokuwa makini kwenye engo hiyo, shauri yao. Watakwenda kupata lawama mzigo. Yeah.
Jezi ya kwenda kuua siku ya ngao ya jamii, wao wanadai.
Ndio wanadai wanamuua nani?
Young Africans.
Wanaweza. Ndio maana tunasema Ali alivyosema hawa, ukiwasikiliza vizuri wakiwa wanazungumza, yani ni kana kwamba wamesahau kipigo cha mara 5 mfululizo walichochezea. Hivi wewe mtu mwenye akili zako, mtu anakuambia bwana hii jezi inakwenda kumuua mtu siku ya ngao, wewe unamhesabu vipi ikiwa amechezea mara 5? Wewe unamuona kweli mzima huyu? Ndio maana nakwambia vipigo vya mara ya 5 mfululizo vimeenda kuwafanya wakachanganyikiwa kiasi kwamba wanakwenda kwenye makaburi ya watu waliolala, wanakwenda kuomba. Hivi kweli kipigo cha mara ya 5 unamuona mchungaji wa Simba, Mandala Simba, unaona wakina Agi Simba, wakina Kemzi Wanda, wakina Kisugu, wakina Dosa, wote wanakutana kwenye kaburi la marehemu, wanakwenda kuomba.
Mpaka Dosa alikuwepo.
Dosa naye alikuwepo, angalia vizuri kwenye ile klipu. Dosa amekwenda kuomba kwenye kaburi la Hans Poppe akiungana na wale wengine wote, wanakwenda kuomba kwamba Simba ashinde mchezo wa ngao ya jamii, Simba apate mataji.
Kwani ni vibaya? Ni vibaya kwenda kuomba?
Invest kwenye mpira, weka pesa kwenye mpira, tafuta wachezaji wazuri, tafuta mwalimu mzuri. Wewe umemwona mwalimu wa Yanga yule? Mwalimu wa Yanga juzi GSM anaenda kusalimia, yani ni salamu kidogo tu. Morning, morning, how are you? Imeisha hiyo. Usiongeze, ukiongeza shauri yako. Hayupo huyo, kaondoka. Tunacheza na Tabora United pale, friend match. Tabora anafungwa goli la kwanza, kocha amenuna. Goli la pili kocha amenuna. Goli la tatu kocha asemi na mtu yeyote. Goli la nne ndio kidogo unaona katabasamu kwa mbali, na usipokuwa makini kumchungulia vizuri, kuangalia vizuri, huoni meno. Akitoa akionyesha meno yake kidogo tu basi amefunika.
Inaashiria nini?
Kocha yeye ni kocha wa magoli. Yaani magoli mawili matatu ya riziki. Na nikwambie yeyote, mimi utakuja kuniambia tarehe 16 Simba akifungwa goli 3, usitegemee kuona tabasamu la kocha wa Yanga. Serious nakwambia. Kocha wa Yanga tabasamu lake usitegemee kuliona. Na wala hata wewe mwandishi wa habari usipeleke mic yako, haongei. Yeye anakuambia tabasamu lake huwa linaanzia kwenye goli la 4 la 5 kupanda juu. Kwa sababu mara ya mwisho amemtia mtu chuma goli 16 kwao kwa alikotoka. Na anawaonyesha wachezaji, angalieni hapa. Mimi nikitaka kuliona tabasamu langu kuanzia goli la 4 na hapo kidogo na kuonyesha kidogo. La 5 la 6 kuna magoli yangu ikifika pale ndo naweza nikanyanyuka nikafanya hivi.
Captain Kizinga, kocha Fadlu Davids ameshiriki kwa asilimia kubwa katika usajili wa Simba Sports Club. Wewe hiyo kwako uogopi, unaenda kukutana na kikosi ambacho kimejengwa na mwalimu wa mpira?
Na unaamini hivyo? Hayo unaamini?
Mimi naamini hivyo, maana tumethibitishiwa hilo.
Kocha anakwambia anahitaji mchezaji wa kuamua matokeo. Bado hajaridhika na kikosi. Anatamani apate mchezaji wa kuamua matokeo. Yaani mchezaji like Pacome Zouzoua, Pedo, mchezaji ambaye muda wote anaweza akakupa kitu. Anatamani kuwa na mchezaji kama huyo. Hujamsikia kauli hiyo?
Hiyo kauli
Ameisema. Wewe unajifunza nini? Yesu ndo kocha. Ameshindwaje kutafuta wachezaji kama hao? Ndio ujue kwamba huyu hatafuti, anatafutiwa. Amesema na ametoa machozi kwa kumkosa Mohamed Hussein Tshabalala. Amelia sana baada ya kusikia Tshabalala ameondoka. Amesema nitamisi mchezaji Che Malone Fondoh, kusikia? Kama amesema hivyo, nani kamuondoa Che Malone? Nani kafanya Mohamed Hussein aondoke? Kwa hiyo huyu hapa miongoni mwa makocha ambao wataondoka mapema ni pamoja na yeye.
Yaani kwa wale wa
Amini ninachokwambia, miongoni mwa makocha ambao wataondoka mapema kwenye ligi ya NBC pamoja na Fadlu.
Kwa nini Fadlu?
Save maneno yangu.
Kwa nini Fadlu?
Kwa sababu kuondoka kwake kutakuwa kwa namna hizi. Aidha ameacha mwenyewe au ameachwa. Kwa kuacha yeye mwenyewe ni baada ya kuwa atakuwa anafanya vibaya, kwa kuwa aliweka bajeti ya wachezaji anaowataka hakuletewa. Wewe niambie ni mchezaji gani ambao wao wamemnunua? Una mchezaji, una orodha ya mchezaji ambaye amenunuliwa kwa pesa?
Sane Kante.
Ndio amemnunua. Bei gani? Che, wachezaji waliowasajili wote bure wamepewa. Mkopo wamepewa. Mpaka wachezaji waliokuwa wanawataka kule JKT, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. JKT timu ndogo hiyo, unakwenda kuomba ubadilishane wachezaji. Safi ladhimu.
Mabadilishano yamefanyika pale JKT.
JKT wamekataa. Wamesema hatufanyi biashara hiyo. Unamtaka golikipa wetu Ayubu anaitwa.
Anaitwa Ayubu Suleiman.
Unamtaka Ayubu Suleiman, tia pesa. Na yule mwingine anaitwa nani beki?
Anaitwa Nangu.
Nangu, tia pesa. Wamekwenda kuwaomba JKT wawape baadhi ya wachezaji. Mchukueni sijui beki namba 2 wa zamani wa kwao, tukupeni huyu, tukupeni Rastamani wakati mtoto wa halmashauri, chukueni huyu hapa, tupeni huyu hapa.
Namzungumzia Wesu wa Wesu.
Wakaambiwa hatufanyi biashara hiyo, tunao wachezaji wenye kaliba hiyo. Kama unamtaka mchezaji wetu tia pesa. Hawa hawana desturi ya kununua mchezaji shehe. Desturi ya kununua mchezaji hawana, wanahitaji wachezaji wa mikopo, wanahitaji wachezaji wa bure. Ndio maana mpaka sasa hivi yule bwana mdogo aliyesajiliwa kwenda pale kuna kivumbi ambacho wewe ukijui.
Bwana mdogo yupi?
Hakuna bwana mdogo alitoka huko, alitoka Costa, alitoka wapi?
Namungo. Anthony Mligo.
Yuko wapi yule bwana mdogo?
Yupo Wekundu wa Msimbazi na alionekana kuwasili nao kutoka pre-season Misri.
Sasa nenda kafuatilie vizuri kimenuka kuhusu yule bwana mdogo.
Kimenukaje?
Si nakwambia bado mambo hayajakaa vizuri.
Ndio niambie captain.
Ndio nakwambia mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo nenda kawaambie hawa wachezaji wa bure, hivi vitu vya bure bure. Ndio maana Marioo kawaambia sipende vya bure bure, utauponza. Utauponza moyo wewe. Ndio hivyo. Huyu umepewa bure, huyu umefanya hivi, huyu umefanya, wamenunua mchezaji gani? Kwa tutakwenda kuwaonyesha ni kiasi gani JSM anaweka fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa timu. Tunaenda kuwaonyesha ni kiasi gani Engineer Hersi anafanya scout ya kutosha. Ni tunaenda kuonyesha ni kiasi gani kumekuwa kuna muunganiko mkubwa sana kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na idara ya wanachama. Idara ya wanachama pamoja na idara ya habari. Kuna muunganiko mkubwa, yani kuna combination moja kubwa sana. Yani ukiwaangalia hawa kama uwanjani unaona kabisa ni ile combination, yani muunganiko wa hali ya juu kutoka kwa viongozi safu ya mbele, safu ya ushambuliaji ya viongozi wa Yanga na safu ya kiungo wakati ambayo ni viungo ya idara ya habari na idara ya wanachama. Huku nyuma ukiangalia mafurubeki huo huku chini huku ni wanachama, ambapo yani upiti. Yani kama una tofali la ubingwa huku upiti. Yani watu wanalishambulia tofali sio kidogo. Hiyo ni safu bora hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Wao wanayo. Viongozi wa Yanga Engineer Hersi huyu hapo mwamba amekwenda umbali mrefu, yupo Kenya anazungumza na Infantino, rais wa Afrika, rais wa dunia, rais wa FIFA, anazungumza naye pamoja na rais wa shirikisho barani Afrika. Wanazungumza kuhusiana na mpira wa Afrika, mpira wa dunia, ni kiasi gani unaweza ukasonga mbele. Ona huyu kiumbe alivyojaliwa. Engineer Hersi na rais wa FIFA wanazungumza mpira wa dunia uendeshwe vipi. Sawa. Wakati huo makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat yupo Kigamboni, yupo wapi Jangwani na viongozi wa matawi wanaratibu wiki ya mwananchi. Anatoka hapo anakwenda kuonana na wafyatua matofali wa Dar es Salaam Young Africans waliopo katika eneo la bandari pale kwa ndugu zake na kina Nasoro pale.
Nafanyika burudani moja hatari pale. Watu wanafurahia. Tunatoka hapo, Ali Shabani Kamwe anaongoza jahazi linakwenda pale Magomeni. Watu wanakwenda kufurahi, watu wanakwenda kulipia tiketi, wanakwenda kulipia ada zao pale. Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, muuza matofali, yuko Mbeya. Balala Mbeya, wewe shahidi uliliona. Watu wanalipia tiketi zao, watu wanalipia ada zao. Si ndio?
Captain Kizinga, wewe
Subiri kwanza hapo hapo kwa mkurugenzi. Unatoka kwa mkurugenzi Ibrahim Samuel, unarudi Avic Town. Pale Avic Town unamkuta GSM Gharibu mwenyewe anaacha shughuli zake, anakwenda kambini kuangalia timu. Wakati huo wamegawana majukumu viongozi. Anakwenda kambini GSM na ubosi wake, anakalia kiti cha plastiki pale Avic Town, anaangalia Lassine Kouma anavyopiga pasi, Andrew Boye anavyochopu mpira unaingia goli, anaangalia huku nani huyu bwana mdogo huyu hapa, huyu alitoka Tabora huyu Chikola, namna anavyopiga pasi burudani, umeelewa? Anaangalia burudani zitu za ajabu. Sasa wewe, hawa ni viongozi wa Yanga wamegawana majukumu. Na GSM ukimwangalia anamsalimia Shabalala kwa unyenyekevu mzito. Anawasalimia wachezaji kwa unyenyekevu namna gani, anawaheshimu vizuri. Hasa wewe niambie, Madunduka, Makolo, viongozi wao wako wapi?
Ahmed Ally alionekana akiwa kwenye ufunguzi kule Mafinga Iringa kwenye wiki ya Simba Day.
Wampe timu
Wampe nani?
Ahmed Ally.
Kwa nini?
Niambie, popote panapohitajika majukumu ya kwenda viongozi anaenda nani? Kila inapohitajika timu iende kawasili ikafanya hivyo, anakwenda Ahmed Ally. Mpeni timu. Viongozi wako wapi? Hawana viongozi wenye kuwajibika kwenye majukumu. Uko wapi kiongozi? Timu inakuhitaji. Wamekwenda huko nje kuogelea huko. Wameenda na viongozi gani? Nani alikuwa na timu?
Kwani Murtaza Ali Mangungu alikuwa wapi?
Ndio alikuwa huko. Alafu uchaguzi huko wajumbe wamenyonywa nani?
Mimi nimekuuliza.
Ndio nakuuliza wewe, timu iko Misri. Ulimuona nani? Mwenyekiti alikuwa kule? Hajaenda. Yupo tu mjini anahangaika na vyama nani, mambo ya siasa huko. Anatafuta naye kupenya, wajumbe wakamnyonyoa. Si umeelewa? Haya, yule rais wao yuko wapi? Yuko wapi? Timu inakuhitaji huko, hayupo. Na miongoni mwa vitu ambavyo tutakwenda kuwafanya vibaya, na nyinyi waandishi muende mkaseme kwamba mnatakiwa kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji ni kama watoto, muda wote muwe nao. Hata mzazi ukiwa karibu na mtoto ni faraja kwake na atajituma hata shuleni. Lakini wewe mzazi unatoka huku kazini, ukifika hata madaftari ya mtoto ukagui. Unategemea mtoto akafanya vizuri? Anajua kabisa mzee atakagui, mimi fresh tu. Sasa wewe hao hapo hakuna kiongozi hata mmoja anaenda kuwakagua. Nani umemwona anaenda hata mazoezini? Nani?